Amali ambayo ni hatari zaidi katika maisha ya mwanadamu ni malezi. Kwa nini ikawa ndio amali ambayo kwamba ni hatari zaidi? Unajua, mwanadamu saa ingine anaweza kakaa akaona mimi siwezi kutanguliza be wala te, jamii hainikubali, jamii hainitambui, mi mwenyewe nanyanyaswa, mi mwenyewe nadhulumiwa, sina haki yoyote ninayopewa. Hawezi kutanguliza kitu chochote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma akamwambia, ni kweli hayo yazungumzao, jamii haikusikilizi, jamii haikukubali, jamii ya kudharau, jamii ya kuchukia, lakini mimi nimekupa watoto. Hawa watoto ndio jamii ambayo kwamba peke yake huna budi nayo ikusikilize. Vipi utaweza kuifanya hii jamii ambayo kwamba mimi nimekuwekea wewe ndio kiongozi, uisimamie kisawasawa? Kitu peke yake ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekijalia kwa kuwa mwanadamu anapenda awepo. Hakuna mwanadamu yote akwambia bwana, tumesikia habari zako mashallah. Mimi pia mambo yangu hufanya siri siri. Mtaani watu wote kuzungumzia yeye. Apenda kujulikana yupo. Hakuna mwanadamu ambaye hapendi kujulikana yupo. Hii ni maumbile sisi tumejaliwa. Na ndio utaona mtu hata ukamsifu kwa sivyo huona raha. Yeye anajua ukweli. Akikaa na nafsi yake anasema watu kumbe wanajua mimi, hata si mimi, lakini sasa fanyeje bwana? Iache iende hivyo hivyo. Sasa kuweza kubakisha kuwa wewe upo ni kuweza kuwa kuna matunda ambayo kwamba wewe umeyatengeneza. Haya matunda yataendelea baada yako wewe.